Yes, na kuaje mtazamaji wa JOF Info TV. Leo tuna exclusive kubwa kabisa ambayo of course hatukukupa taarifa kama itakuwepo, lakini ndio hivyo tayari ipo, au sio? Leo tuna msanii wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Mesha Amazing aka Mwafrika Dumbwe. Katika page yake ya Instagram kama unamfuatilia sana utagundua kuna kitu kipi ambacho amekiachia this week, nadhani last week, na sasa hivi mzigo na one week, nyimbo moja ya kwake inaitwa Mapacha, au sio? Leo tumepata time ya kupiga naye story moja mbili tatu, atueleze mambo mengi ambayo I think utakuwa uyafahamu kutoka kwake, au sio? Karibu, inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Fresh kabisa,
Mshukuru Mungu niko poa.
au sio?
Yeah.
Mishe vipi,
Kama kawaida. Mishe zinakwenda.
au sio?
Yeah.
Naona leo sijajua ulikuja lini huku Mbeya. Naona unafanya media tour leo, ulikuwa Highlands pale, alafu katinga pia Dreams FM. Kipi kikubwa ambacho umeamua kuja kufanya media tour Mbeya baada ya kufanyika Dar kule?
Naweza nikasema Mbeya ni nyumbani kwanza. Yaani hicho ni kitu cha kwanza. Kwamba Mbeya mimi hapa ni home na lazima wanasema hata ukiwa mtoto mdogo unaenda kutafuta maisha ni vizuri sana kama ukienda kuchukua kwanza baraka kwa wazazi. Kwa Mbeya mimi naweza nikasema ni sehemu ambayo ni nyumbani ambako ndo kuna wazazi wangu, ndo wazazi. Yaani ukisema Mbeya ndo mzazi wangu. Wananipa baraka then naenda kufanya mambo mengine huko. Yeah.
Yeah, of course last week tuliona umeachia ngoma mpya, ngoma hiyo inaitwa Mapacha, sio? Na tukaona haukuiweka kwenye YouTube channel yako, umeweka kwenye YouTube channel ya jamaa, YouTube channel inaitwa Trimotion Music. Ni kwa nini labda hakuweza kuitupia kwenye YouTube channel yako?
Kwanza naweza nikasema kwenye haya mambo ya mitandaoni, mambo ya mtandao na nini, mambo ya nini hizi platform, kuna vitu huwa vinatokea ambavyo mtu wanaweza wakaihack account. Kwa sababu mimi nilikuwa na account yangu ambayo ilikuwa na subscribers wengi sana. Lakini kwa bahati mbaya kuna vitu huwa vinatokea, wanaweza ikahakiwa au wewe ukasahau password, ukashindwa kuitumia. Kwa hiyo ni vitu fulani fulani hapa katikati vilivyotokea, ndio maana mpaka nikaiacha ile nikaposti huku kwanza. Lakini nina account yangu ambayo ndo nimeshaiandaa tayari, imeshakaa sawa, ambayo itakuwa kwa jina langu mwenyewe Meshack Fukuta. Dumbwe itakuwa ma AKA mengine hapo. Sasa hiyo ndo ambayo kwenye hii video yangu ambayo nimeachia, sijaiachia pale, nimeachia kwenye Motion. Ina maana kwenye hii ngoma yangu mpya kuna zile video lyrics, achana zile video ambazo mtu anakaa tu anaandika tu mistari. Yaani anaandika tu mistari inaonekana pale inapita, no. Kuna video lyrics nazo unaelewa. Video lyrics za kibabe. Ni zile video lyrics mnaenda kushoot kabisa wapi? Location kabisa. Mshoot location lakini ndo video lyrics. Kwa hiyo nitaanza na ile afu then nitaanza kupost kwenye account yangu mpya.
Lakini pia umepata changamoto gani kuiweka ngoma kwenye YouTube channel nyingine ambayo haifahamiki? Na of course watu hawaifahamu. Mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu, lakini kwa vile ilikuwa hapo kwenye homepage ya YouTube nikawa nimeiona. Kwa hiyo nisingeweza kuipata, au usingesema Instagram kwamba kuna nyimbo basi nisingeweza kuipata. Unafikiri changamoto gani ipo kwenye kuweka YouTube channel, yani kuweka nyimbo kwenye YouTube channel nyingine na kutokuweka kwako? Kuna changamoto yote ambayo umeipata?
Kuna changamoto kidogo kwa sababu kuna watu wanaanza kuuliza, sasa dogo vipi, mbona saa ile umeweka sijui nini, hatuelewi jina lile vipi? Ni changamoto tu za mashabiki na nini, lakini kwenye upande wa biashara au naweza kusema kwenye upande wa nyimbo kuenda somehow inaathiri kidogo kwenye upande wa promotion, lakini haiathiri sana kwa sababu nyimbo unaimba ni wewe mwenyewe msanii moja kwa moja, unaitwa Mesha Amazing. Kwa mtu akisearch tu Mesha Amazing lazima ataikuta nyimbo. Unaelewa? Yaani ngoma lazima tu ataikuta. Kwa changamoto zilikuwa ndogo ndogo tu kwenye mashabiki na nini pale na kwenye promotion ndogo kidogo, lakini kila kitu waga kinakaa sawa.
Lakini watu hujawaambia kwamba ngoma kubwa, of course ngoma ni kubwa sana, ngoma ni kali. Kama umesha kuisikiliza nadhani utakubaliana na mimi mtazamaji wa JOF Info TV. Ngoma ni kali of course. Kwa nini hukuambia mashabiki kwamba hujaiweka kwenye YouTube yako? Na tumeshtukia tu bwana ipo huko, lakini ungetuambia kwamba bwana tutaiweka huku na huku, at least ingekuwa rahisi kupata, sababu nikiangalia views ambazo zipo kwenye hiyo video na tofauti na video zako zingine zina views nyingi kuliko hii.
Zile zingine za nyimbo. Ni kweli, lakini kila kitu bwana huwa kinatokea kwa sababu. Sikuweza kuambia hivyo mapema kwa sababu kuna wengi inawezekana wangepaniki mapema, wangenifanya hata nisiachie hiyo nyimbo. Sio, unaelewa? Na kuna watu wana power, wana nguvu, wana ile tunasemaga convincing power. Mtu ana high ile convincing power, anaweza kuconvince ukajikuta unaona nisiachie tu nyimbo. Na nisipoiachia si ndio maisha yanakuwa magumu. Msanii bwana, ili uitwe msanii uachie kazi muda wote, upost nyimbo. Kwa sikuambia tu kwa ajili ya nisije nikaharibu baadhi ya watu kisaikolojia. Kuna kitu nitakiposti sio muda, na niko nakiandaa, niko location hicho chenye nakisema, lakini kuna video nazifanya Hapa penyewe ni yani mambo ni mengi kinoma. Niko location muda wote. Inabidi kuna video ni shoot kadhaa, nyimbo zinaendelea kuachiwa muda wote. Hapo ndo ambapo account ambayo itakuwa active itaonekana, ambayo iko active muda wote, ambayo ndio hiyo Meshack Kifukuta. Kuna wengine ikifika baadhi ya sehemu anashindwa labda kutunga nyimbo ya nafsi ya pili. Kwa unakuta nyimbo ya nafsi ya kwanza ambayo ni mimi ndo anaweza akaandika labda ngoma kali. Ila mimi nina mazingira yote. Mapacha naweza nikawa nafurahia kwa sababu ni mimi niko katika penzi kweli, tunapendana na nini, alafu nikatunga mapacha. Lakini pia naweza nikafurahia nikiona naona jamaa yangu yani wanapendana, unaona wivu, unaona nitunge tu hata ngoma hapa. Yani kwa yale mapenzi wanaopitia unaya study, afu then wewe ni msanii. Msanii siku zote ni mtu ambaye ni creative. Hata kama kitu hakija kukuta, lakini kuna muda, kuna vitu inabidi uvicreate, ukae utulie. Unakuta kuna mambo yanakuja tu. Nafsi ya tatu ndio hivyo, yule jamaa anakwambia yule demu wake mwanangu. Demu wake sikamzingua kama Rapture mwenyewe kama ulivyomzungumzia. Inawezekana tu ni jamaa demu wake tujue. Demu wake mwanangu ilikuwa hivi na hivi hivi na hivi. Kwa zile ndo zinamsababishaga msanii anaweza akapata idea kirahisi. Huwezi tu kupata idea tu kwa sababu umekutana na beat ukaanza kuimba. Hauwezi kufanya muziki mzuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba ngoma ni kubwa sana. Kama hujaisikiliza nadhani utakuwa umemiss kitu kikubwa sana, sio? Ngoma ni kubwa. The way siku ambavyo zinazidi kwenda naona views zinazidi kushuka, yani hazipandi. The way siku zinavyoenda views naona kama zina stack, ziko pale pale. Ziko views 1600 lakini hatuoni zinapanda. Tunakwama wapi labda kwenye kuipush nyimbo iweze kwenda?
Mambo ya viewers bana ni mambo ambayo huwaga yanawasumbua watu wengi, nadhani sio mimi peke yangu. Huwa yanatokea kama nilivyosema, mambo ya mtandaoni, kuna watu ambao ni wajanja zaidi, kuna watu wengine hapa wanasoma udaktari, lakini kuna watu wengine wanasomea hayo mambo ya IT. Kwa unakuwa unaelewa vitu fulani. Kuna muda zilishuka kabisa, zilikuwa zilistaki, yani zilifika viewers fulani hivi, walikuwa viewers wengi kama elfu ngapi huko, 3,000 na wakashuka wakafika 800. Hiyo ni kawaida, ni changamoto zinazotukuta. Kwa hiyo inafika sasa kipindi hicho, ikishatokea hicho, maana inabidi sasa na wewe utafute mtu ambaye ni IT aende akaangalia tatizo ni lipi. Namshukuru Mungu alirekebisha. Sasa hizi tunavyoendelea kuipromote zinaanza kupanda panda, kwa sababu zilikuwa 3,000 zimeshuka 800, sasa hizi 1600. Inshallah Mungu mwema.
Okay, tuache mambo haya kidogo, lakini tutarudi tuzungumzie kidogo kuhusu mchongo mzima wa BSS. Unafikiri the way ambavyo BSS huwa wanawapata washindi, unadhani ni njia ambayo ni sahihi au huwa sometimes kuna upendeleo ndani yake? Baadhi ya wengine, kama unakumbuka, baada ya kutangazwa mshindi, kuna baadhi ya watu walikuwa wanapiga kelele wanasema bana ameshajui kuimba. Hiyo alipaswa ashinde yule nani sijui yule.
Sasa Hamisi tena.
Hamisi ya wakasema kwamba bwana ilipaswa ashinde yule, kwa nini ameshinda Mesha afu hajui kuimba? Watu wanasema hivyo. Hilo mambo kama unapokeaje? Wa Tanzania unawaambiaje kuhusu hilo jambo?
Mimi mashabiki zangu bana, nina uhakika na mashabiki zangu na uhakika na wale wanaosupport kitu changu. Watu wanaomwangalia Hamisi sijui nini huko, sina haja ya kumuongelea sana, lakini kwa 98%, 2% zitakuwa kwa sababu binadamu hatujakamilika, kila mtu ana mapungufu yake na madhaifu yake. 98% watu Mungu tu alisaidia. Unajua wakati wa Mungu ukifika, Mungu alisema huu ni wakati wa Meshak, akawavuta watu wengi wakawa wananipenda zaidi. Ndio maana unaona hata waliokuwa wanaongea hivyo ni watu wa upande wa Hamisi ambao, au watu wa upande wa huyo mtu ambao ni watu wake kabisa, wanampendaga yeye. Sasa hamna mtu anayetaka hero yake aweze kushuka bwana. Kila mtu anataka aone hero yake anafanya vitu vikubwa. Hero wake anakuwa the one muda wote. Hamna mwenyewe anataka kufanya hivyo. Kwa wale ni watu wake. Lakini watu wengi ambao ni mashabiki zangu, watu wengi walikubaliana na mimi. Ndio maana mimi nilishinda, unakuta kelele hazikuwa nyingi sana kama miaka mingine.
Unauzungumziaje utaratibu wa kuwapata hao washindi wa BSS? Uko sahihi au kuna sehemu unakwama?
Utaratibu wa kuwapata washindi naweza nikazungumzia mimi kwa mwaka wangu ambao ni hicho kitu, japo nimeshiriki mara kadhaa huko nyuma, lakini mimi mshindi nilivyokuwa napatikana mimi kama mshindi, mimi ndo mshindi wa BSS 19 2019 20. Naona utaratibu uko sawa kwa sababu wale bwana pale kuna Master J. Master J ni producer, naweza unaelewa, anajua mziki. Pale kuna Jide alikuwepo, Lady Jaydee, mama yetu. Mama yetu nadhani mnamjua, ni mwanamuziki wa muda mrefu na ni star muda mrefu, anaujua mziki. Pale alikuwa nani tena mwaka wetu?
Madam pia madamu.
Madam Rita ni wa muda mrefu pia, na yeye anajua kujaji vizuri, ameshaangalia watu wanaimba vipi, mtu anaimba vipi, washajaji sana, wanaelewa mziki.
Pia kulikuwa mwalimu wa mazoezi Joeti. Joeti anajua mziki na mimi namkubali, na yule ni mwalimu wa mziki lakini aliweza kunikubali. Sasa wewe ambaye utakuwa hujanikubali na wewe ni sawa. Na wewe mimi naona ni shabiki yangu, kwa sababu usiponikubali unasababisha mimi niendelee kupata hasira ya kuendelea kufanya vitu vingine vikubwa zaidi ili uje unikubali hata kwenye upande. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa hapendi unavyoimba, anapenda tu venye rasta zako unaziweka hapa. Na ndio maana nafanya vitu vingi sana. Unakuta napenda kutengeneza muonekano, napenda sijui kutengeneza nini, napenda kufanya nini ili mradi niweze kuwapata watu wengine. Kuna mtu mwingine anaweza akawa hakupendi wewe unavyoimba, anapenda wewe unavyotembea. Kwa hiyo kama msanii unatakiwa ujifunze utembee vizuri. Hapendi unavyoimba, anapenda unavyodress. Kwa hiyo kama msanii inabidi ujitahidi udress anavyotaka. Kwa hiyo mtu anaweza ameshaimbi, hawezi kuimba, ila kuna muda atakuja anione kwenye video nimedress vizuri, anakuwa shabiki yangu tena. Kwa hiyo ni kwamba silaha ya msanii toa nyimbo tu, wewe usiangalie mtu anaongea nini.
Lakini hapo hapo kwenye silaha ya msanii kutoa nyimbo, lakini mimi nakumbuka kama sikosei, nyimbo yako ya mwisho kutoa ilikuwa ni kwenye YouTube chako, ilikuwa nakutafuta, sio?
Na kufuata.
Nakufuata. Ya, nakufuata, alafu nikaja kukuona mara ya mwisho kwenye ile nyimbo ya Magufuli ya Mbeya All Stars Hiyo Trimotion ya ilienda mwanangu, na views ni kama laki ngapi hivi.
Ambayo nilipostia kwenye hiyo Timusho. Yes. Ila ilienda, si uliona kabisa meviews sijui laki.
Yeah. Lakini pia ngoma yako ya mwisho kuiona mimi ni hii.
Yeah.
Unafikiri kwamba hiyo hicho unachokisema kwamba ile onekane msanii lazima iwe back to back, nyimbo ziwe nyingi. Mbona wewe hatuoni unafanya hicho kitu? Tunaona kwamba umetulia sana. Hii itakufuata ilikuwa ni kama miezi 8 iliyopita. Then tukaja kwenye hii ya Magufuli, uone kama ni interval kubwa sana.
Cha kwanza ni kwamba mashabiki zangu wanisamehe sana. Na wanisamehe sana, mimi ni binadamu, lakini binadamu tunapitia changamoto nyingi. Nadhani mimi nishakuwa mwanafunzi. Nishawahi kuwa mwanafunzi nikamaliza huko kabisa, nimesoma. Nikasoma nikamaliza. Changamoto za shuleni nazijua vizuri. Nyinyi hapa mnasoma ni wanafunzi. Changamoto za kozi mnayoisomea hapa mnazijua wenyewe. Mimi ni msanii saizi. Changamoto za kwenye ninachokifanya nazijua mwenyewe. Cha kusema hapa ni kwamba kwanza kwa muda huo nilikuwa niko chini ya BSS, uangalizi wa BSS. Kwa hiyo mwisho wa siku uwezo ukaanza kuachia achia nyimbo uongozi wako. Hivyo unaweza ukasema mimi nataka nioe niweke mke ndani, hujamwambia babako.
Of course haiwezekani.
Hamna kitu kaa hicho. Yaani wewe utakuwa laana utapata. Kwa mwisho wa siku wale walikuwa ndo watu wanaonisimamia. Siwezi nikasema mimi wananisimamia huku afu na mimi nimekaa chimbo tu kwenye studio yangu Amazing Sound naenda naachia ngoma. Ni kitu ambacho haki make sense. Nilikuwa chini yao, kwa nilikuwa nawasubiri kile ambacho walikuwa wanakitaka nifanye ndio nilichokifanya. Kwa hiyo na vile unavyoona wewe kwamba sijui tuliacha interview ndio ilivyotakiwa tufanye. Uongozi nilikuwa nausikiliza uongozi wangu wao kama BSS nikiwa chini ya Brother Quick Crack. Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza wao wanasemaje kama uongozi.
Lakini pia kuna jambo niliona umeliposti katika page yako ya Instagram kuhusu Diamond Platnumz, ambapo ulikuwa unamuwish better, unamuwish aweze kulibeba lile goma, lile tuzo la BET juzi. Sasa kama unavyoona wasanii wengi wa Bongo ni wanafiki, sio? Ya wewe je, ilikuwa imetoka moyoni au ni baada ya kuona wasanii wengine pia wanafanya kama hivyo na wewe ukaona kwamba ufanye? Vipi, hiyo ilitoka moyoni kweli as Mesh Amazing au?
Ilitoka moyoni sana kwa sababu kwanza mimi napenda sana uzalendo nyumbani kwanza. Angalia wenzetu wasanii wa nje, Nigeria, sijui wapi huko South Africa. Angalia wasanii wenzetu wanavyosapotiana na angalia wanachokifanya. Alafu angalia wewe uko wapi Tanzania. Diamond angechukua ile tuzo. Hii tunasemaga ni mashindano. Ukiwa wewe ni mtu ambaye hutaki kukubali kwamba kwa muda huu haujaweza kupata utafeli. Na mimi ningekuwa ni mtu ambaye ningekubali kwamba mimi BSS 2015 wamenizingua, wameongea hivi siwezi kufanya, nisingeshinda hichi kipindi. 18 tena nikashiriki, nisingeshinda. Super Nyota 2017 nikashiriki, nikashinda Mbeya nzima, nisingeshinda, nisingekuja kushinda BSS kama ningekata tamaa. Kwa hiyo mwisho wa siku Diamond mimi nimposti kwa sababu ni nasema ni mtu wa Tanzania, ni brother wa Tanzania, ni mtu anayefanya muziki mzuri, ni mtu ambaye somehow, lakini sio kusema tu somehow, yani kiukubwa ni watu ambao kwenye mziki wanafanya vizuri hadi huko mataifa wanafanya vizuri, na ndio maana ukuta kuna tuzo zingine Afrima sijui ni nini huko wamebeba beba sana. Nilikuwa namuisha aweze kuchukua kile kitu ili Tanzania pia angechukua Diamond, sio Diamond peke yake akachukua, tunakuwa tumechukua ni wengi. Yule anavyochukua Tanzania inakuwa kwenye muonekano fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kuna wale watu wa kule wa huko nje nje Anakuja kurudi Tanzania kuna nini? Anakuja kutembelea, anakuja kukutana na mimi. Ila kama sio Diamond asinge hata hiyo nominated pia imemsaidia, kwa sababu mwisho wa siku anaona kumbe Tanzania kuna vitu. Wanavyokuja wanakuja kukutana na Mesha Amazing Dumbwe hapo, wanakuta mziki mzuri, unakuta wana support, mambo yanaenda. Kwa mwisho wa siku yeye akifanikiwa sio yeye kafanikiwa tu, mnakuwa mmefanikiwa wote. Anaweza asikusaidie yeye direct moja kwa moja kwamba labda Mesha Amazing yeye njoo ufanye sijui mpango, lakini pia Diamond anakuwa ametusaidia, na hapo tu kuwa nominated ametusaidia sana na wasanii wengine kwa upande huu wa kwamba watu wanakuwa wameona kile kitu, watu wa huko ambao walikuwa hawajui Tanzania, ambao walikuwa hawajui Tanzania kuna nini, wanakuja kuna mtu hadi anakuwa nominated hapa, maana kuna inawezekana kuna wengine anapokuja kwenye wengine anakutana na mimi nafanya mambo makubwa, basi dunia inakuja inakujua kupitia watu fulani ambao ndio wakina Diamond hao, sijui wakina Harmonize, wakina Alikiba wote. Yes, kitu kama hicho.
Sawa sawa. Lakini pia kama umefuatilia kuna mchezaji ambaye alitoka Tanzania hapa anaitwa Mbappe, jina unamtania Mbappe. Yeye alikuwa na mpango wa kusema kwamba ataenda kule Genki kule acheze mpaka aweze kupata Ballon d'Or. Pia kwenye muziki tukirudi kwako, sio? Una siku moja unafikiri kwamba utakuja kuweza kupata nominations kwenye tuzo kubwa kama hizo labda Grammy, BET na kadhalika? Hiyo ndoto ipo?
Hiyo yani ukiwa ni msanii una ndoto kama hiyo hauko serious na unachokifanya. Unaelewa? Hiyo ndoto ni ndoto ya kila msanii. Lakini pia unavyoota ndoto wanakuambia jifunze kuishi ndoto unayoiota. Huwezi kuwa unaota ndoto kwamba wewe unataka uje kuwa msanii mkubwa, unaota kabisa nataka nije nichukue sijui nini, afu mwisho wa siku unaleta utani utani kwenye muziki. Hicho kitu hamna. Hiyo ndoto ipo na mimi naamini sana. Yaani mimi kitu ambacho Mungu labda anaweza kusema amenibariki na namshukuru sana kwa hicho. Waga naamini kwamba unapokuwa mzima ina maana unaweza ukafanya chochote. Wanakuambiaga chini ya jua hamna kinachoshindikana. Sijui umenisoma. Kwa hiyo ndoto ni zipo kubwa tu. Na namshukuru Mungu kingine ni kwamba ndoto zipo, lakini na kazi tunafanya pia. Kazi zipo ambazo unaona kabisa hii duniani inaenda. Wacha tu Watanzania waweze kutupa sikio vizuri inavyotakiwa. Nadhani unaelewa eh? Watu wakishakupa sikio vizuri, unafanya kazi nzuri, basi watu wataona kabisa huyu jamaa anafanya kazi nzuri na watu wengine wataona. Yapo mawe bro, yapo mawe. Mtakuja leo hii leo unafanya interview na mimi, si ndivyo? Ila kuna siku utakuja useme huyu jamaa alifanyaga interview na mimi, alisema kitu fulani, alisema kitu fulani, alisema kitu fulani, kitatokea, na ndio nakwambia kwamba kitatokea. Labda nife, ila nisipokufa utaniambia.
Of course tunafahamu huwa tunasema kwamba bana thamini vya nyumbani kwanza, sio? Wewe kama umetoka Homeboy pamoja na Rayvanny, vipi Rayvanny alishawahi kuonyesha msaada wowote kwako? Kwa mfano umetoa nyimbo hiyo ambayo umetoa ya Mapacha, lakini hatujaona amebrand au kusema kwamba bwana dogo Mesha Amazing kafanya hivi leo kaachia ngoma hii. Hatujawahi kuona hicho kitu. Wanavyokisema kwamba kina Rayvanny kwamba wana support vya nyumbani, hilo kwako likoje?
Huwezi ukajua, lakini mimi naona watakuwa na support vya nyumbani, kwa sababu kila anapo support cha nyumbani, kwani mpaka aniambie mimi kwamba nimemsupport fulani, amekuja hapa labda nimemsupport labda Mtafya, labda sijui nimemsupport sijui hizo B, Hawezi kuambia kila anayemsupport. Mimi inawezekana wana support na inawezekana wanawasupport, lakini pia huwezi kuanza kumlazimisha ukaenda kwa Rayvanny ukaanza blaza, mimi nataka unisupport sijui nini. Haiwezekani, kwa sababu kwanza wale wana uongozi, anakusupport vipi? Anapost. Sisi wasanii bwana, naweza nikawa na akaunti yangu Instagram, lakini anayeendesha ni mtu mwingine, na kila ninachoposti uongozi lazima labda uone kama na uongozi. Kwa mwisho wa siku wale watu wana uongozi na kitu cha kumsupport mtu ni yeye. Unakuta saizi labda Rayvanny yeye kama Rayvanny, yeye ni homeboy Mwaisa kabisa yule. Inawezekana amekaa ana miezi, kila siku anaendaga tu kwamba oya uongozi wako, labda kila siku anapanga tu kwamba tunamsupportije huyo dogo. Inawezekana wapo kwenye hizo mbio, japo bado hazijanifikia mimi mlengo na mashabiki zangu hazijawafikia, hawajaona akisupport hivyo, lakini mimi naamini inawezekana yupo katika harakati za kunisupport na atakuja kusupport tu. Na mimi nitakuja kusupport watu wengine tu. Kuna watu nimesha support, lakini siwezi nikasema nimemsupport fulani, mmeona? Hapana, vinaonekana vitu ukisha support.
Lakini pia game ya sasa hivi ya muziki wa Bongo Flava unaionaje? Je, nyimbo ni zile ambazo Watanzania wanazihitaji au sababu ukiangalia game kuna of course nyimbo ikitolewa ikaimbwa utaona kwamba bana hapa hamna kitu. Kwa mfano ukisikiza vizuri wimbo wa Sandakalawe yani ni kama hamna kitu. Of course mimi nasema hamna kitu, sio? Ya wewe unazungumziaje game la muziki wa Bongo Flava kwa saizi?
Mimi kwa ujumla, kwa mfano ulivyosema, mimi sioni kwamba sio hamna kitu. Mimi naona kwamba bwana, Mziki ni wanasema mziki ni chombo ambacho unaweza kuwafikishia mashabiki zako wakubaliana nacho au wasikubaliane nacho, lakini pia unaweza ukatumia nguvu kuwafanya wakubaliane nacho. Mimi naona kila kitu ni kizuri na kila kitu ni bidhaa ambayo unaweza ukaipeleka sokoni. Ni wewe tu unaipeleka vipi. Harmonize yeye kama Harmonize sijui amepeleka hiyo Sandakalawe, sijui akina Diamond amepeleka hizo Kamata, sijui akina Jux amefanya nyimbo gani, sijui Nandy kafanya sijui nini kafanya, yani hivyo. Kila mtu anaipeleka kwa ni wewe unataka uipeleke vipi. Hata mimi mwenyewe nitakuja na kitu kipya kabisa ambacho Tanzania nzima hawakuwahi kufanya, na sidhani kama waliwahi kufikiria kufanya, na kama walishawahi kufanya walisha test alafu waka labda hawakuelewa ni kitu cha namna gani. Na mimi nitakuja na kitu changu ambacho ni kipya kabisa, nitapeleka watu wataaminia. Kuna watu wengine kweli anasikiliza nyimbo anakwambia, nyimbo ya yule jamaa hamna kitu, ameimba ujinga ujinga tu. Na ni kweli kuna vitu ndio mtu anaimba ujinga ujinga, lakini labda ndo mashabiki zake wanataka, unajuaje? Mashabiki zake ndo wanataka kile kitu na ndo anakiimba ndo anakipeleka na nili, na mashabiki zake wanasema bonge ya ngoma. Lakini wewe unaweza ukafikiria ukaisikiza ukaona mbona hamna kitu. Ila wanakwambia bonge ya ngoma, ina maana kila mtu ana watu wake. Lakini pia wanasema unapofanya muziki lazima uangalie unafanya muziki kwa ajili ya watu gani, unawapelekea wakina nani, unataka nani asikilize. Kama unataka wasikilize tu watu wako, ndio utafanya ule muziki ambao inatakiwa wasikilize tu watu wako tu hapo hapo. Ila kama unataka wasikilize watu wengine, ndio utafanya muziki ambao utakuwa ni mkubwa zaidi. Ila mimi naamini amefanya kitu ambacho watu wake wanakipenda na wamekipenda. Watu wake sisi kama watu wake tumekipenda. Diamond kafanya kitu sisi ngoma mpya sisi kama watu wake tumeipenda. Nandy kafanya sijui tumeipenda. Zuchu sijui kafanya tumeipenda. Wasanii wote wakina Jux wote wamefanya vitu sijui tumevipenda, sijui akina Ibra tumevipenda, akina Rayvanny mwenyewe kafanya tumevipenda. Ina maana ndo watu tunavipenda. Kwa hiyo unapotaka kuja na kitu kipya ukaja nacho ukafanikiwa, maana pia na wewe watu wanakuwa wamekipenda. Yeah.
Lakini hujazungumzia game saizi ya muziki Bongo Flava ikoje?
Game ni ngumu.
Upande wako.
Game ni ngumu sana bro.
Kivipi?
Kwa sababu game ya saizi sio wewe tu uimbe sana. Kwani wewe wasanii hao wakubwa ambao ni wakubwa unaona wanaimba sana? Kuna mijitu ipo tu huko nyumbani unakuta inaimba, unaona mbona anaimba kuliko hata yule. Muziki sio kuimba tu. Muziki una vitu vingi sana bro. Ndio maana muziki ni mgumu. Ungekuwa ni kuimba tu basi mimi tu saizi ningekuwa saizi unaniona BT, tunachukua hata BT. Make Mungu kanijalia hichi kidogo nilichoimba. Sisemi kwa najua sana kuimba, hapana. Hichi kidogo nilicho nacho walikiona BSS nikashinda. Ina maana kumbe sio kwamba sijui kuimba kabisa. Ina maana ninajua. Maki kama ninajua kuimba basi ningeweza kufanikiwa sasa sana nichukue hadi BT. Hapana. Mziki una mambo mengi, mziki una branding. Mziki sijui una watu, lazima uwe na watu. Mziki una investment, lazima uinvest mziki. Sasa mwisho wa siku unakuta wewe unaimba sana hauna branding. Unaimba sana umenyoa labda upala. Utafikiri unaimba gospel. Kwa sababu gospel ndio itakiwa na mambo mengi mengi. Wenzetu kidogo wa mbele wanayo mambo. Unaimba sana, unavaa nguo tu kama daktari. Hicho kitu hakiwezekani. Imba sana, brand, how unaweza mtu akikuangalia how you look. You look like an artist au you look like a farmer, wewe ni mkulima tu. Unaonekana. Kwa hiyo muziki una vitu kaa hivyo, mtu una muonekano upi? Watu wanaweza wakaona mtu ananyoa nywele, anaweka sijui wewe, anaanza ni uhuni. Hapana bro. Mwisho wa siku lazima uonekane kama msanii. Mimi nikikaa hapa tukiwa watu hata 200 tukikaa hapa tu tunaona hata tofauti ni msanii. Kwa hiyo muziki unahitaji vitu kama hivyo, branding, watu wa brand, watu wa invest, watu sijui wafanye nini. Ndio unakuja kuona kwamba muziki peke yake sio kuimba sana tu. Kuna watu wanaimba sana tu hawafanyi vizuri. Muziki ni kufikiria mashabiki zako wanataka nini, ni kufikiria je, ni kitu gani tofauti na kifanya. Unaweza ukaona sauti nzuri, kuna wasanii wapo, siwezi kuwataja, Nigeria, wasanii wakubwa. Sio kama ana sauti nzuri yeye unayesema, ila ana unique voice, sijui unaelewa? Ana unique voice, yani ana kitu ambacho ni kitu cha kwake yeye tu, afu ni kizuri kwa upande wake na kwa watu wengi, watu wake. Hamna anayefanya kama yeye, ndo anaenda. Kwa hiyo muziki ni hivyo. Sio kuimba sana. Unaweza kuwaleta hapa watu, mwanangu anaimba kuliko hata mimi. Sio unaelewa, anaimba mwanangu hapa anaimba, unaweza kuona ha. Lakini sasa mimi mwenyewe sasa anaweza kaimba ukasema anaimba kuliko Mesha. Ila naweza nikaja hapa mimi nikaimba kitu fulani tu afu ukasema Mesha the best. Kwa nini? Kuna kitu cha tofauti. Muziki una vitu kama hivyo, uniqueness ya mtu, vitu kama hivyo, sijui ma branding, sijui manini, ma watu we naye umo, sijui yani vitu vingi sana muziki. Yeah. Kuna wengine mpaka anasema anaenda kuloga. Hizo tunasema mindset kwenye muziki. Mtu anakutega kwamba anaenda kuloga, kumbe alogi, anakuzingua tu wewe uachii nyimbo. Yaani ndio muziki ulivyo. Hata mbele.
Tofauti na swala la kuja na YouTube channel mpya, pia watu mashabiki wa Mesh Amazing wategemee nini kikubwa zaidi kutoka kwako next days?
Wategemee back to back. Wategemee mziki mpya. Na vitu hivi nishavikaa nikaanza kuviandika nika draft kabisa. Wategemee back to back ambao ni ngoma, lakini wategemee kitu kingine kipya, mziki mpya. Sijui unaelewa bro? Mziki mpya. Sijui kuna watu wengine wanaweza kuona nini? Anaanza kujifanya anaona hapana. Ndio hivyo, wategemee tu kwamba kuna mziki mpya utakuja, Mungu akitusaidia, watu wakatusikiliza, masikio yao yakakubali kwamba okay, tunaweza tukakisikiliza hichi kitu, basi itakuwa ni the best. Yeah.
Tumeona uko na gita hapa kidogo, tungetamani kusikia at least mkwaju mmoja mkali kidogo. Watanzania wangetamani kusikia at least kidogo tu Mesha. Kidogo tu tupe angalau ngoma tusikilize.
Ngoja tuwaimbie nyimbo iliyopo YouTube sasa, maana hatuwezi mapacha.
Wezi ukaiva nyingine sana.
Yeah. Mimi wako na wewe ni wangu. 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 Nikikutazama macho yako mpenzi, akili nama yamejawa pendo. Kwangu uko salama, mimi ndo ngao yako baby, nimesimama kwa ajili yako. Embu tizama nyota angani zilivyo nyingi kipenzi, na hiyo ndo idadi ya mapenzi yangu kwako. Nipende na uniamini, ya dumu yetu mapenzi, mahaba ongeza ongezea na madiko diko yako. Nimetoka mwanzo, sasa niko ukingoni, wendo kituo cha mwisho, mwisho wa safari, sinyanyui kwako mguu. Kule yalikuwa ni mafunzo tu, sasa wendo mtihani, wendo kituo cha mwisho, mwisho wa safari,
Mwanangu.
mimi na wewe hadi milele, mpaka kifo, mpaka kifo hadi atuzike. Wewe tu, mimi na wewe, mpaka kifo, mpaka kifo hadi atuzike. Lele lele.
Sana mzee.
Mapacha.
Inatosha mzee. Naona kwamba mzuka ndo unapanda. Yeah, of course, neno moja la kuambia Watanzania, neno la mwisho mzee.
Neno la mwisho ni kwamba wakae mkao wa kula kwa ajili ya huo mziki mpya ambao nakuja nao, lakini kingine wasivunjike moyo sana kwamba jamaa labda ndo ametoa hii nyimbo hatoi tena. Jamani, nyimbo ni nyingi, mimi nina nyimbo nyingi sana jamani, kiukweli sijisifii, lakini nina nyimbo zaidi ya hata 300 ndani, kwa sababu kwanza tuna studio ya kwetu Amazing Sound iko Dar, iko Tabata, lakini pia hata huku Mbeya studio Timotion Music ipo. Kwa hiyo mimi nikiwa Mbeya ngoma na rekodi, nikiwa Dar ngoma na rekodi. Kwa cha msingi ni kwamba wasiwe na mashaka, ni kwamba muda wowote magoma yanaanza kushuka, muda wowote ngoma zinaanza kuja.
Poa poa, tunashukuru mzee.
Nashukuru sana.
Yeah, tulikuwa na Mesh Amazing, tumeweza kupiga naye story na kujua moja mbili tatu, mipango yake ya zamani, kwa nini saizi hatumii YouTube channel yake nyingine na mambo kadha wa kadha ambayo umeweza kuyapata kupitia Mesh Amazing. Next time tutarudi hapa pia, tutarudi naye baada ya kuachia hizo back back ambazo amesema. So endelea kufuatilia Jof Info TV, au sio?